Habari yako binafsi mpenzi mtazamaji, hii ni Wachokonozi. Wachokonozi. Naam.
Yeah.
GEN-Z wa Kiafrika tunawaongelea, lakini wapo GEN-Z wa Ulaya na kwingineko huko wanaofanya mapinduzi kwenye nchi yao. Wapo wanaoendesha maandamano wakidaiwa kuwa ni wako active sana. Kuna GEN-Z kutoka Kenya hapa wanadaiwa kuwa ni active. Sasa umesema GEN-Z kidogo wana matatizo na changamoto zao. Kwa nini GEN-Z wa Kenya wanaongelewa sana? Na hata hivyo neno GEN-Z hapa East Africa au Afrika Mashariki limekuwa pushed sana kutokea Kenya hapa. Hii inakuwaje?
Mimi sioni kama GEN-Z wa Kenya wako active. Naona tu wako, sijui nisemeje. Mimi sioni kama wako active. Naona wako desperate. Sioni kama ni active kwa sababu anyway, mimi kwa upeo wangu activeness ambayo naielewa sio hiyo. Yani ile activeness ya watu, activeness unajua sio maandamano. Sio, umenipata? Activeness ni kuleta solution kwenye mambo ambayo hatuyataki. Kwa mfano, au mambo ambayo tunaona yana mapungufu. Kwa mfano kama sisi tunaona kuna gap kwenye mfumo wetu wa makuzi na elimu na uelewa.
Elimu.
Kwa hiyo tunafili hilo gap kwa kutekenya maarifa kwenye akili za watu. Sasa hauwezi kuwa active kwa kuleta mabadiliko eti kwa kufanya, hususan kwa nchi za Kiafrika. Huwezi kuleta mabadiliko kwa kufanya let's say maandamano. Kwa Afrika hayafanyi kazi.
Vinginevyo utafanya reaction kwa wale wakuu.
Kwa sababu wale watu unaowaandamania they are not ready to be outshined. Yani hawako tayari kuoneshwa madhaifu yao.
Okay, kwa hiyo watakunyoosha.
Sio watakunyosha, watakuhofia. Kwa jicho la nje utaona watakunyosha, lakini kwa jicho la ndani ni kwamba watakuhofia. Sio, umenipata? Kwa hiyo activeness sio maandamano. Activeness ni kutafuta gaps za yale mambo ambayo unaona hayako sawa, then tukaamua kuyafix. Sio, umenipata? Tukaamua kufanyaje? Kuyafix.
Ila maandamano ni haki.
Sijasema sio haki Nimesema sijasema sio haki.
kisheria, kikatiba.
Ni haki kisheria, lakini sio haki pia kisheria. Yes, kwa sababu sheria haiko kwa ajili ya kila mtu. Sijui umenielewa. Ndio maana viongozi wa kisiasa wana kitu wanaita immunity. Hawashtakiwi. Sijui umenipata?
Wana kinga.
Na hata wakishtakiwa wanaita ni kesi za kisiasa. Sijui umenielewa vizuri.
Sio jinai.
Rejea neno, unatakiwa usikie vocabulary zinazotumika kwenye kesi zao.
Kesi za kisiasa.
Kesi za kisiasa Au maneno ya kisiasa.
Na siasa.
Kwa hiyo GEN-Zs wa Kenya si kwamba wako active, kwa sababu hawaleti solution ya matatizo ya Afrika. Na solution ya matatizo ya Afrika haianzi kwenye watu wanaokaa kwenye madaraka. Inaanza kwenye watu walioko nje ya madaraka ambao wanaruhusu watu fulani waingie kwenye madaraka. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo kama GEN-Zs wangekuwa kweli wako active, wangeanza na wazazi wao kwanza kuwafumua akili na kaka zao kuwafumua akili na unafiki ambao wameufanya kwa muda haya mamilenia sasa.
Ya muda mrefu.
Matoto yanaenda kanisani linaenda, wangeanzia hapo. Sijui umenipata?
Alihoji kwa nini
Kwa sababu wale walioko madarakani wana support ya mama zao na baba zao, alafu wana support ya kaka zao ya mamilenia, haya mafala ya kukubali kila kitu. Sio umenipata vizuri? Kwa hiyo GEN-Zs wangekuwa kweli they active, wangeanza na wazazi wao nyumbani kuwashona kwamba bwana nyie, mabibi zao na mababu, Kwamba bwana nyie mlitudanganya, dini ni uongo, Sio kitu mlituambia ni ukweli, ila ni uongo, Sio kitu halisia.
Na mababu. Ni ukweli. Ni uongo. Ni mifumo ambayo
Na mlituambia kwamba serikali ni wale walioko Ikulu, si kweli. Serikali ni sisi huku tunaoipatia nini mamlaka. Wangetoka hapo wangeenda kwa mababa yao na makaka zao ya mamilenia, wakayambia bwana nyie ni wanafiki, kwa sababu haya mambo ambayo tunayaona sisi yalikuwepo toka zama zenu, kwa nini hamkuona? Sasa unapoenda na hizi gaps, Ina maana kwamba hawa millennials na wazazi wao yale mababy boomers ambao ndio supporter ya wale walioko madarakani yangekosa nguvu ya kusapoti yale yaliyoko madarakani.
Ndio. Ndio.
Sio, umenipata vizuri? Kwa hiyo kutokea hapo sasa ungeniambia Gen Z they active.
Lakini nani anayefanya kazi hiyo at least? Ni millennial au Gen Z?
Amna, mimi naona Gen Z hawana plani. Kama wanataka kubadilisha mambo ya Afrika, they don't have plans.
Ila au ana ujasiri.
Nimesema mara nyingi, ili ufumue mfumo lazima ufumue mfumo kwa kutumia mfumo.
Lakini matumizi ya teknolojia yakoje? Unadhani Gen Z wanalingana na millennials kwa utundu wa teknolojia?
Mimi nadhani millennials wana utundu kuliko hata Gen Zs. Yes. Mimi nimetengeneza antena za TV, sijasoma VETA. Nimetengeneza redio, mimi sijasoma VETA. Nikiwa darasa la pili natengeneza TV, nimetengeneza kobe anatembea, nimetengeneza ndege inaruka. Mimi nilikuwa nakusanya viumbe zamani, natunza, nafanya research. Mimi nimepasua paka nikiwa shule ya msingi, nimepasua kobe, nimepasua vinyonga mi mwenyewe.
Unachunguza ni nini?
Sasa mtu atauliza unapasuaje paka? Mimi nimepasua paka nikiwa shule ya msingi darasa la 4.
Ukachunguza hapo ndani anafanya nini?
Kila kitu, yani mimi najua kila kitu katika paka. Sijafundishwa na mtu. Sio, umenipata? Sio, umenielewa? Kwa hiyo kuniambia Gen Z kwamba ni watundu. Mimi nilikuwa mtundu kuliko nadhani mtundu yoyote anayejulikana. Nimetengeneza umeme huu wa mavi ya choo. Nimetengeneza bomu, nimetengeneza bunduki nikiwa shule ya msingi. Kwa najua kutengeneza bomu, najua kutengeneza bunduki. Sio, umenipata?
I
Najua. Sasa utaniambia huo ni nini? Kwamba mimi ni Gen Z. Utundu ni kitu, yani ni uwezo wa udadisi wa kudadisi mambo. Sio, umenipata? Na hauwezi kuwa mtundu kwa kuangalia TV.
Sasa lakini
Ukiangalia TV na social media, wewe unakuwa copy, una copy. Mtu mtundu ni yule ambaye anadadisi vitu yeye mwenyewe bila kuviona sehemu nyingine. Huyo ndio mtu mtundu.
Nasema from scratch.
Yes. Yaani unadadisi hivi kwamba nikitaka kufanya kitu hiki naweza nikafanyaje? Huyo ndio mtundu. Sasa wewe ndio tunasema you are active. Lakini una copy sijui nani anafanya hivi mtandaoni na wewe ukaenda ukafanya, na ndio Gen Z walivyo. Gen Z hakuna kitu kipya ambacho wanatengeneza. Mimi nimewaza kutengeneza mashine ya kuzika watu futi 2 nikiwa nasoma shule ya msingi. Na ni kwa sababu nilihudhuria kwenye mazishi ya mama mmoja alifariki jirani yetu, alikuwa anaitwa Mama Fredi. Nikaona wanavyochimba, nikaona watu walivyokaa nikiwa shule, tena hata sijaanza shule. Nikasema siku moja mimi nitatengeneza mashine watu wazikwe jeneza. Kwa nini jeneza linawekwa hivi? Kwa nini lisikae hivi?
Ili kuokoa ardhi ambayo inapotea.
Sio kama unanielewa vizuri? Yes. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba eti Gen Z wako active. Activeness inakuja kutokana na mazingira uliopo. Kwanza Gen Z mazingira yamerahisishwa. Sio, umenipata? Vitu vimekuwa rahisi. Sasa huwezi kuniambia kwamba they are active. Naweza tu nikakwambia ni mafala waliochangamka kwa sababu ya exposure ya technology, mitandao ya kijamii imefanya kila mtu awe exposed hata kama hana kitu cha maana cha kuonesha.
Ila akionyesha vituko na nini anakubalika.
Yes. Kwa hiyo kuniambia they are active. Mimi hata hao Gen Z wa Kenya, I'm sorry to say this, kwa upeo wangu wa uelewa, they are not active, they are desperate. Kwa sababu hakuna mtu aliyeko nyuma yao kuwasaidia kuwa watu, ila wamewaacha maisha, pressure ya maisha, sijui wafanyeje, pressure ya maisha iwachachue. Yaani unaposema wako active ni pressure ya maisha ya nje inawachachua. Tofauti na ukisema active Gen Zs kama ile program ambayo nimeisema mara nyingi ya Uingereza ya Active Nation. Wale unaweza ukaniambia wako active kwa sababu mifumo yao ya elimu imewekeza kwenye udadisi wa innovation. Lakini hawa Gen Zs wa Kenya mifumo yao ya elimu haijawekeza kwenye udadisi wa innovation, kwa hiyo they are not active. Na hiki kitu ambacho ulikuwa unasema kwamba labda Gen Zs wanatisha serikali za Afrika, si kweli.
Yeah.
Gen Z hawatishi serikali za Afrika, ni serikali za Afrika zinatishika na mambo ambayo hazikujiandaa.
Wanatishika na kina nani?
Nilikuambia kisaikolojia wa Afrika ni wepesi kuchukua na kupata nafasi, ila sio rahisi kuachia na wengine waoneshe uwezo wao. Sio, umenipata vizuri? Kwa hiyo si kwamba Gen Z wanatishia serikali za Afrika, ni serikali za Afrika zinatishika kwa sababu hazikufanya maandalizi kwa ajili ya kizazi ambacho sio cha wanafiki kama millennials na au baby boomers.
Nao baby boomers sio?
Kwa hiyo kwa sababu wakufanya maandalizi Ya kukutana na watu ambao sio wanafiki, wanakuonyesha tabia zao na desperation zao real, real. Kwa hiyo ndio maana unasema wanatishia. Hawatishii, ni serikali za Afrika hazikujiandaa. Sio, umenipata vizuri? Hazikujiandaa kwamba kuna kipindi hiki kizazi ambacho tumetengeneza ya kuiambia nenda kanisani, nenda.
Nenda.
Kuna kipindi tutapata kizazi hawataenda kanisani na kwa sababu shuleni watakuwa wajaandaliwa kuwa watu, wameandaliwa kuwa matokeo.
wala shule,
Hiki kizazi tutawezaje kuishi nacho? Kwa sababu ni kizazi ambacho kitakuwa desperate. Kwanza hakina identity. Sio, umenipata vizuri? Mimi nimecounsel watu wengi, ukimuuliza wewe unadhani unataka kuwa nani kwenye maisha yako, they don't know. Atakwambia anataka kuwa kama mchezaji fulani au mwanamuziki fulani, ile yeye ajui anataka kuwa nini. Kwa hiyo anakutolea role model wake, yaani anataka kuwa role model wake, Sio anataka kuwa yeye.
Sio yeye.
Mimi ungeniuliza back then ningekujibu tunataka kuwa mimi Joseph Mrindoko. Sio, umenipata vizuri?
Mimi ambaye ni mimi.
Ili mtu mwingine sasa yeye ndiye atamani kuwa mimi, mimi sijawahi kutamani kuwa mtu mwingine. You see the challenge?
Yeah.
Kwa hiyo sio kwamba Gen Z wanatisha serikali za Afrika, ni serikali za Afrika hazikujiandaa kwa ajili ya kizazi cha watu ambao sio
Wachokonozi.